Mimi naitwa Anna Nyoni, ni afisa mkuza mitaala wa VETA. VETA ni taasisi ya serikali ambayo inajishughulisha na kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Kabla ya mwaka 2021 huko nyuma, VETA ilikuwa ni mamlaka ambayo ina majukumu ya kusajili vyuo, tunasema kurekebu programs, lakini baada ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2021, sheria iliyoanzisha VETA au iliyoanzisha mamlaka ya ufundi stadi, kwa hiyo kuna baadhi ya majukumu yalichukuliwa na baraza la NACTE. Kuna baadhi ya majukumu yalichukuliwa na NACTE, kwa hiyo ndio maana sasa hivi inaonekana inaitwa NACTVET. Na majukumu yaliyochukuliwa ni kudhibiti ubora. Tunaposema kudhibiti ubora ni pamoja na kusajili vyuo. Kwa hiyo mwanzoni VETA ilikuwa inasajili vyuo na ilikuwa inatoa mafunzo, lakini sasa hivi jukumu la kusajili vyuo na kusajili programs au kusajili kozi mbalimbali zinazotolewa za mafunzo ya ufundi stadi ziko chini ya NACTE. Ndio maana imekuwa NACTVET. Kwa hiyo VETA bado sisi tupo na jukumu letu kubwa ni kutoa mafunzo na kushamirisha mafunzo. Majukumu ambayo yamebakia kwetu sisi ni pamoja na kuandaa mitaala inayotumika kwa ajili ya kutoa mafunzo katika vyuo ambavyo vinamilikiwa na VETA na pia vyuo ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi, na pia tunatahini, tunatoa mafunzo na kutahini na yani kutoa vyeti. Tunatarajia kufungua dirisha la udahili kuanzia mwezi wa 8. Tutatangaza mwezi wa 8. Kwa hiyo wanafunzi wataanza wanafunzi wanaotaka kusoma mafunzo ya ufundi stadi watachukua fomu mwezi wa 8, na nadhani itakapofika mwezi wa 10 tutawafanyia kama interview kwa ajili tu ya kupima general knowledge, ufahamu, na itakapofika mwezi wa 12 tutafanya selection. Huwa tunafanya selection vyuo vyote, tunakutana pamoja, tukikutana pamoja tunasema tunafanya harmonization. Tunafanya selection na mwezi wa kwanza wanafunzi wanaanza mafunzo. Nataka kuwaambia Watanzania kwamba VETA bado tupo, tunatoa mafunzo, jukumu la kutoa mafunzo bado lipo. Mwezi wa 8 ukifika tutatangaza, wananchi waje wachukue fomu. Tuna vyuo vingi vya VETA, sasa hivi tuna takribani vyuo 49 na 50 chuo cha ualimu ambavyo vimeanza kutoa mafunzo, na tuna vyuo vingine ambavyo vitaanza mafunzo ya muda mrefu, na kuna vyuo vingine vitaanza kutoa mafunzo ya muda mfupi. Vyuo vya wilaya, tuna vyuo vya wilaya ambavyo ni vipya, vitaanza kutoa mafunzo ya muda mfupi. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wafike kwenye chuo chochote cha VETA kilichopo kwenye mikoa yote na kwenye wilaya, wachukue fomu za kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi.